Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika zao la korosho kuna magonjwa makuu manne ya ubwiriunga, blight, chule na debek yanayodhibitiwa kwa viuatilifu vyenye viambata amilifu tofauti. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza ufanisi wa udhibiti wa visumbufu vya mazao, serikali itaendelea kuimarisha utafiti na kushauri wakulima kutumia viuatilifu vyenye tija zaidi katika kilimo. Aidha, serikali kupitia Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu inaendelea kupitia upya usajili wa viuatilifu vyote ili kubaki na viuatilifu vinavyofaa sokoni kulingana na aina ya zao, eneo na magonjwa yaliyopo.
Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na ongezeko au utitiri wa viuatilifu vipya kwenye zao la korosho. Je, serikali sasa haioni umuhimu wa kutoa elimu kwa wakulima wakati wa ugawaji wa viuatilifu hivi? Lakini swali la pili, naipongeza serikali kwa kuanza mfumo wa usajili wa wakulima wa korosho ili kutoa pembejeo na viuatilifu kwa wakulima. Lakini kuna kundi kubwa la wakulima ambao mpaka sasa hawajasajiliwa. Je, serikali ina mpango gani wa kufanya usajili kwa wakulima hao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, swali la kwanza la utitiri wa viuatilifu. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema katika majibu yangu ya msingi, viuatilifu hivi huwa vinatokana na aina ya magonjwa, lakini vile vile wadudu waharibifu ambao hawa ndio ambao wanapelekea matumizi ya viuatilifu hivi. Lakini jambo kubwa ni kwamba kama serikali kupitia kituo cha utafiti cha TARI Naliendele pamoja na bodi ya korosho tutaendelea kutoa elimu kwa wakulima juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu hivi ili mwisho wa siku viweze kuleta tija na tuongeze uzalishaji wa zao la korosho. La pili, kuhusu usajili wa wakulima, Mheshimiwa Spika, zoezi la usajili wa wakulima linaendelea na ni kweli wako baadhi ya wakulima bado hawajasajiliwa. Tunaongeza nguvu kupitia bodi kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya rasilimali watu ambao watasaidia kufanikisha zoezi la usajili wa wakulima ili wakulima wote waweze kusajiliwa na wapate viuatilifu kwa wakati, kwa sababu hivi sasa ni takwa la lazima kwamba lazima wakulima tuwe tumewasajili waweze kupata viuatilifu kwa urahisi. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge, tunaongeza jitihada kubwa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa wakati.